Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Kassim Hassan Haji kwa niaba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Kassim Haji naomba swali lake lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Haji Kassim, mbunge wa Mwanakwerekwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali utumishi wa polisi ulikuwa kwenye masharti ya pensheni na bakshishi. Askari ambaye hakuwepo kwenye masharti ya pensheni alifanya kazi kwa mkataba wa miaka 12 kwa kujaza mkataba kwa kipindi cha kila baada ya miaka mitatu kumalizika. Kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura namba 322, askari kwa hiari yake mwenyewe baada ya mkataba alipaswa kufanya chaguo la ama kuendelea na utaratibu wa ajira ya mkataba na kwa malipo ya bakshishi ambao ukomo wake wa utumishi ni miaka 21, au kuingia kwenye utaratibu wa ajira ya malipo ya pensheni na kulipwa mafao ya uzeeni. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni Jeshi la Polisi limefanya maboresho kwa kuondoa utaratibu wa mkataba wa miaka 12 na kuwa miaka 6, pamoja na kuondoa chaguo, na baada ya mkataba kumaliza askari wote wanaingia kwenye ajira ya kudumu, yani pensheni.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, lakini ni ukweli usiopingika kwamba maslahi ya watumishi wa idara hii ya Jeshi la Polisi bado yanahitaji maboresho. Je, serikali ina mpango gani mahususi wa kuboresha maslahi ya askari polisi ili sasa watakapokuwa wanastaafu waweze kupata mafao ambayo yanaendana na hali halisi ya maisha? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa kuongeza au kuangalia maslahi ya askari wa vyombo vya usalama, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuunda tume ya haki jinai ambayo pamoja na mambo mengine inakwenda kuangalia vile vile eneo hili la maslahi ya askari. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo Mheshimiwa Rais ni katika mambo ambayo anayapa uzito mkubwa sana, na tusubiri pale ripoti ya tume itakapomaliza ili tuone sasa utekelezaji wake utakuwa vipi.
Mheshimiwa Waitara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya mwezi wa 4 mpaka ninapozungumza sasa, mauaji yamefanyika katika mji wa Sirari na uporaji wa mali.
Mheshimiwa Waitara, swali la msingi ni wastaafu na malipo yao.
Ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa hiyo unachomekea hapo hapo. Haya, tuendelee.
Naomba niruhusu kweli.
Endelea.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema kati ya mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 kuna mauaji yamefanyika katika mji wa Sirari. Wameua wa mtu pale Kubiterere Mwema, wameua mtu katika kata ya Pemba, wamepiga risasi pale Tiru kwenye kata yangu, na juzi walimuua daktari katika kituo cha afya Kirende Nyamongo. Kuna kata 8 watu wanapigwa risasi hadharani na hali hiyo haijafanyika. Ningeomba nipate kauli ya serikali, wanachukua hatua gani za dharura ili kurejesha amani katika jimbo la Tarime na hasa mji wa Sirari ambao ni mji wa mpakani na biashara kwa kweli imekuwa hali sio nzuri sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, kama una majibu, kama huna unataka takwimu unaweza ukajibu siku nyingine au mtakutana kantini. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Waitara kama ifuatavyo. Kwanza jambo la kwanza na la muhimu ambalo ningependa Watanzania ambao wanatusikiliza hapa walifahamu ni kwamba hali ya usalama katika nchi yetu ni imara, na matukio ambayo yoyote yanayotokezea katika nchi yetu ya uhalifu wa aina yoyote unaofanywa na mtu yoyote, hakuna hata tukio moja Ambalo linatokezea na polisi ama vyombo vyetu vya usalama visifanikiwe kulidhibiti. Kwa hiyo mauaji aina yote ambayo yamekuwa yakitokezea nchini, aidha hatua zimeshachukuliwa ama zinaendelea kuchukuliwa. Wako ambao waliohusika wameshapelekwa katika vyombo vya sheria, wako ambao uchunguzi unaendelea kufanyika. Na hata suala la jimbo lake, kwa sababu ametoa takwimu, sasa sina hakika kwa maana ya kusema waliofanya hivyo ni nani. Kwa hiyo siwezi nikamjibu hapa kumwambia tukio hili liko katika hatua gani, lakini muhakikishie tu kwamba hakuna sehemu yote katika nchi hii ikiwemo katika jimbo la Mheshimiwa Waitara ambapo kutatokea uhalifu wa aina yote na vyombo vyetu vya usalama ikionyesha polisi wasiwezi kuchukua hatua. Na hivyo Mheshimiwa Mbunge, kama una jambo mahsusi ambalo katika jimbo lako unahisi bado mpaka sasa hivi hujaridhika na hatua iliyochukuliwa, naomba kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya masuala unipatie taarifa hizo ili tuweze kuzifanyia kazi.